Tuzungumzie dalili kuu nane za awali. Dalili kuu nane za awali za tatizo la saratani au kansa. Saratani ni tatizo linalotokana na ukuaji wa seli usio na udhibiti. Yaani seli yako ya mwili inaanza kukua bila kuwa na udhibiti. Seli zako za mwili zote zinakuwa kwa udhibiti maalum. Kuna kiwango kikifika cha ukubwa na idadi, ule ukuaji, tukio zima la ukuaji inatakiwa kusitishwa. Sasa inapokuja upande wa seli zinazo undergo au zinazokuwa zimepata tatizo la saratani, ni kwamba ukuaji wake unakuwa hauna udhibiti wowote. Manake seli zinaendelea kukua bila kupumzika, ukuaji unakuwa ni endelevu. Kwa hivyo ukubwa na idadi ya zile seli unazidi kawaida ambayo mwili wako unaweza ukahendo, na ni moja kati ya sababu ambazo zinasababisha mtu mwenye tatizo la saratani kupata maumivu makali sana, kwa sababu anakuwa na kitu ambacho hakitakiwi kuwa katika ukubwa na idadi. Kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba seli yeyote katika mwili wako inaweza ikabadilika na kuwa seli za saratani ikiwa utaexpose kwenye mazingira ambayo tunaenda kuyajadili pia. Kwa hivyo seli yoyote kwenye mwili wako inaweza ikawa ni seli ya saratani. Hakuna sababu maalum ambayo imeshawekwa kwamba seli ya saratani inatokana na nini. Kuna mazingira tu ambayo ukikaa ama kuna vitu ambavyo ukiingiza mwilini mwako vinaweza vikabadilisha seli ambayo ni ya kawaida na yenye afya kubadilika na kuwa seli ya saratani. Kwa hivyo tuangalie dalili za awali ambazo ukiziona basi uchukue hatua mapema na ikiwezekana kwenda kufanya vipimo ili kufahamu ikiwa vinatokana na saratani au kuna tatizo lingine. Kumbuka dalili moja haitoshi kutoa conclusion kwamba una tatizo saratani. Lakini unapoona dalili kuanzia 5, 4 na kuendelea, basi unapaswa kutilia shaka na kuchukua hatua ya kufanya vipimo kwa haraka zaidi. Dalili ya kwanza ni kupungua uzito bila sababu. Kama unapata changamoto hii, hauumwi, unakula vizuri, lakini uzito wako unakuwa unapungua bila maelezo yote ya msingi, basi chukua hatua. Ni moja kati ya dalili za awali kabisa za saratani. Lakini pia kuna uchovu, mwili kukosa nguvu bila sababu za msingi. Hauumwi tena, yaani uko safi kabisa, ukienda kupima maradhi mengine unaonekana hauna tatizo lolote, lakini unaamka asubuhi una uchovu wa mara kwa mara, mwili unakuwa unakosa nguvu kwa vipindi au siku nzima, basi ujue kabisa kuna kitu hakiko sawa. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawa vinasababisha hii hali ni saratani. Dalili nyingine ni kuwepo kwa uvimbe maeneo mbalimbali ya mwili. Lakini kitu pekee ambacho natakiwa unote ni kwamba ule uvimbe unakuwa hauna maumivu. Inaweza ikaota uvimbe sehemu yoyote, inaweza ikawa ni mkononi, mguuni, usoni, mgongoni, popote pale. Uvimbe ambao unaona kabisa sio wa kawaida na haujui umekujaje kujaje, na ukiubinya hata ufanye nini hauna maumivu. Hiyo ni moja kati ya ishara kwamba kuna ukuaji pale ambao sio wa kawaida, ambao unaweza ukabadilika na kuwa saratani. Kwa hivyo chukua hatua. Lakini pia matatizo ya mfumo wa chakula, mfano kuharisha, kupata haja kubwa ngumu na kuharisha damu au kujisaidia damu. Kama unapata hizi changamoto, ni moja kati ya matatizo ambayo yanaweza, ni moja kati ya dalili ambazo zinaashiria kwamba yawezekana kuna changamoto ya saratani, hasa saratani zinazoshambulia mfumo wa chakula, hasa saratani ya utumbo mpana au utumbo mdogo. Vile vile kuna mabadiliko ya utoaji mkojo. Unakuta ulikuwa unatoa mkojo vizuri, hasa kwa wanaume. Ulikuwa unatoa mkojo vizuri, lakini ghafla unapata changamoto sana kwenye kutoa mkojo. Mkojo unaambatana na maumivu makali, lakini mbali na maumivu makali vile vile unakuta unapata shida pia kutoa mkojo. Unaenda mkojo umekubana, lakini ukienda chooni mkojo hautoki. Ukiona hizo dalili, basi ni miongoni mwa dalili za saratani, na hasa saratani ya tezi dume kwa wanaume. Kwa hiyo kuwa makini unapopata hii changamoto, jumlisha hizi nyingine ambazo tumezitaja na ambazo tutaendelea kuzitaja. Dalili nyingine ni kikohozi au kuhisi makohozi kwa wiki kadhaa. Makohozi inaweza yakaja mafua ya muda mfupi ambayo yanaweza kukaa siku 3, 4, 5 yakapotea, lakini kama inatokea unapata tatizo la kikohozi na mafua yasiyoisha ndani ya wiki 4, 5 mpaka miezi 3, hata ukitumia dawa hayaitikii, basi kuna hatari kubwa sana kwamba yawezekana uko katika riski ya kupata saratani au tayari una tatizo la saratani, hasa saratani ya koo. Huwa inakuja zaidi na dalili hizi. Vile vile Dalili nyingine ni kutokwa na damu puani au kutokwa na damu kiurahisi maeneo mbalimbali ya mwili wako. Labda umepata mikwaruzo ya kawaida tu, damu nyingi sana inatoka. Inaweza ikawa ni ishara kwamba ngozi yako ipo kwenye changamoto ya kupata saratani au tayari una saratani. Lakini vile vile kama unatokwa na damu puani, sio kitu cha kawaida sana, ni inaweza ikawa ni ishara ya saratani, hasa kama hii changamoto imejitokeza ghafla. Dalili nyingine ni ngozi kubadilika, aidha rangi, muonekano, labda inaweza ikaanza kutengeneza kama magamba, inakuwa ni kavu sana, inapasuka, inatoka na vidonda, na vidonda vyenyewe vinakuwa haviponi, vinachukua muda mrefu sana au haviponi kabisa, au unaota vinyamanyama sehemu mbalimbali za mwili. Inaweza ikawa ni sehemu za siri, inaweza ikawa ni kwenye ngozi au sehemu nyingine zozote. Mara nyingi hivi vinyama vinaweza vikasababishwa pia na virusi tunaoita papilloma virus. Hawa virusi pia ndio wanatajwa kuongoza kusababisha matatizo ya cervical cancer, kansa ya mlango wa kizazi kwa wanawake. Kwa hiyo unapopata changamoto ya kuota vinyamanyama hasa sehemu za asili bila sababu za msingi, inabidi uwahi hospitalini haraka zaidi ili kucheki kama una hawa virusi, kwa sababu mara nyingi sana hawa virusi wanaweza kusababisha tatizo la saratani, hasa saratani ya mlango wa kizazi na saratani katika mfumo wa uzazi tu kwa ujumla. Kwa hivyo hii dalili ya ngozi kubadilika na kuota nyama anatakiwa uitilie shaka haraka iwezekanavyo. Na dalili ya mwisho ni kupata shida wakati wa kula au kumeza chakula. Hii hali inaweza ikajitokeza na ikakaa kwa muda mrefu, inaweza ikaishi kwa miezi hata mitatu. Ukiona hichi kitu kinajitokeza na umeenda hospitalini umepima na hakuna tatizo, yawezekana kabisa tayari una changamoto ya saratani, saratani ya koo. Kwa hiyo ni vizuri kufanya vipimo haraka iwezekanavyo ili kujinusuru na hili tatizo la saratani. Saratani ni ugonjwa hatari sana kwa sababu hauna tiba, na uzuri ni kwamba saratani hizo nyingi ukiwahi kuzigundua katika hatua zake za awali ni rahisi kuziponya na ukapona kabisa, lakini ukichelewa, kuna hatua ambazo zikifika inakuwa ni ngumu sana kupambana na tatizo la saratani. Na mara nyingi wagonjwa wa saratani ambao saratani yao iko katika hatua za mwisho, njia pekee ambao huwa wanapewa ni tiba za kupunguza ile uharibifu wa zile seli na sio kuponya kabisa. Kwa hivyo saratani ni hatari na ni tatizo ambalo saizi ni kubwa, linaongoza pia kwa kuondoa uhai wa watu. Kuwa makini, jali afya yako. Unapoona hizi dalili, wahi hospitalini, fanya vipimo ili kuanza matibabu haraka. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.